Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu ya Riyadh Salihin kama tulivyokuwa tumeianza, na huu ni mwendelezo, na bado tuko kwenye ile hadithi ambaye ndefu, hadithi iliyo katika mlango wa tauba. Bado mazungumzo yetu yanamhusu Ka'b ibn Malik ambaye aliteleza na akapata tabu sana katika toba yake, akasumbuka sana mpaka kufikia kupata faraja. Katika darasa iliyopita tulikomea Ka'b ibn Malik alipopata habari kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio tayari ashawasili Madina, amerejea yeye na Waislamu kutoka kwenye vita ya Tabuk. Akawa anafikiria ni uongo gani atautumia ili aepukane na hasira na chukizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akapata majibu nafsini mwake kwamba hana namna ya kuongopa ikamsaidia, bali atajiongezea matatizo. Ndipo kwa bahati nzuri akaona sina namna isipokuwa mimi niwe mkweli katika kila hatua. Amesema faajma'tu sidqahu, nikakusanya mawazo yangu na maamuzi yangu juu ya kuwa mkweli kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo anaendelea, wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasili Madina mapema asubuhi. Wa kana idha qadima min safarin, na ilikuwa ndiyo dasturi yake na ada yake na utaratibu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sunna kwa kila mmoja anapowasili kutoka safarini, kama mazingira ya jirani kuna msikiti, afikie msikitini, atie udhu, aswali rakaa mbili. Hiyo ilikuwa ni ada na desturi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ina faida zake kubwa. Miongoni mwa hizo, mtu ataingia nyumbani kwake bila ya kuona chukizo. Mwingine akiwa yupo nyumbani kwake, mama huyo au mwanamke huyo, mumewe hayupo, mwingine anaona awe vyovyote alivyo, awe rafurafu vyovyote, nyumba iwe rafurafu vyovyote vile, lakini hali ambayo kama ndiyo mume angeikuta ingekuwa ni maudhi makubwa kwake. Lakini akishajua tabia swali, tulimuona mzee pale piga rakaa mbili, tulimuona majirani, itajulikana hukwenda kimya kimya, umewasili pale, habari zitawafikia nyumbani kwamba mzee amesharudi, tulikuwa naye msikitini hapo. Sasa ilikuwa ni ada yake, akiwasili kutoka safari anaingia msikitini. Ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inapendeza kuwa ni ada ya kila Muislamu anayejali. Wa kana idha qadima min safarin, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowasili kutoka safari yoyote ile, badaa bil masjidi, huanza kwanza kabisa kufikia msikitini. Farakaa fihi rakaataini, na akaswali humo rakaa mbili. Na kwa sura hiyo vijana mtaani, watoto mtaani waweza wakamuona, na habari zikafika nyumbani, na maandalizi ya kule yakawa mazuri, yanafanana na kumpokea mgeni. Ziko baadhi ya riwaya zimetamka kabisa kwamba hii itamwezesha yule aliyo nywele timtimu aweke vizuri nywele zake, yule aliyekuwa kama amepakwa vumbi aweza akajipanga vizuri. Na hiyo ni jambo jema. Wewe umetoka safari, jicho lako likafikia nyumbani kwako, ukamkuta ahli yako yuko katika muonekano mzuri, kuliko ukamkuta yuko nywele tim tim ovyo ovyo. Hiyo sio nzuri. Lakini bahati mbaya kuna wengine wanaona si vizuri kujitambulisha kama hivyo, wanaona mtu afike nyumbani kwake kama anavizia vizia vile. Hiyo ni bahati mbaya kubwa, kuwa mtu una mke humwamini hata kidogo. Ukisikia kelele ndani jikoni, basi kama paka mwizi ndo ashafunua na ashaiba. Si tunasema mtu anapotaka kuoa afate taratibu alizoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shida yote ya kuvizia ni watu kuoa wanawake ambao hawawaamini au kuolewa na waume ambao hawawaamini. Wewe mwenyewe pengine ulianza kumtaka isivyo halali, hatimaye mkaangukia katika ndoa. Ndoa za wanandoa kama hawa, maana yake mke anamjua yule mwanamume ni hodari katika mambo haya machafu. Ushahidi wako nini? Si hata mimi tulianza hivyo, na mume hivyo hivyo anasema mwanamke yule bwana mchafu wa majambo. Una ushahidi gani? Si mimi na yeye tulianza hivyo kwanza. Sasa mmetengeneza mazingira ya kutoaminiana. Lakini sunna ya dini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qadima min safarin, anapowasili kutoka safari yoyote ile, badaa bil masjidi, huanza msikitini, farakaa fihi rakaataini, akaswali rakaa mbili humo, thumma jalasa linnasi, kisha huketi kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Huyu kamsalimia, huyu ana mushkeli, huyu anaswali, huyu huyu, mpaka mwisho. Falamma faala dhalik, alipokushafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi kutoka Tabuk, ameswali rakaa mbili, ameketi akiwa sasa anasubiri kuwasikiliza watu wenye lolote la kusema. Ndio anasema falamma faala dhalik, alipofanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali rakaa mbili, kisha ikawa ni fursa ya watu mbalimbali kumlaki na kumwambia yao. Katika hatua hii, jaahu lmukhallafuna, walikuja hapa wale waliochelewa wasiende vitani, walikuja yaatadhiruna ilaihi, wakimtolea nyudhuru aina mbalimbali. Ya Rasulallah, mimi nimeshinda kwa sababu kadha kadha kadha. Ya Rasulallah, mimi nimeshinda kwa sababu hii na ile. Walikuja wayahlifuna lahu, na wanamuapia, wallahi ya Rasulallah, wallahi mimi nilikuwa kadha kadha kadha. Wayahlifuna lahu wakanu bid'an wa thamanina rajulan, watu waliotumia fursa hiyo ya kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa nyudhuru mbalimbali huku wakiapa naye akiwasikiliza, walifikia kama 80 hivi. Faqabila minhum alaniyatahum, naye Mtume kwa nafasi yake aliwakubalia ile sura ya dhahiri ya nje walioionesha kwake, kwa sababu kwa vyovyote vile asingekuwa na uwezo wa kupenya mpaka ndani. Aliwakubalia dhahiri yao walioisema. Alisema mimi nilikuwa naumwa, ahlan wasala, mimi nilikuwa nauguliwa, ahlan wasala, mimi nilikuwa nauguza, ahlan wasala. Hakuna mtu ambaye alimkatalia miongoni mwao. Wabayaahum, akafanya nao baia. Baia ni ile ahadi ya utiifu. Muislamu huyu anaweka ahadi kwa kiongozi wake kwamba atamtii na atamsikiliza katika hali zote zinazowezekana. Wabayaahum wastaghfara lahum, na akawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha kwa Mola wao. Wawakala sarairahum, na akaziacha siri zao, kawakilisha ila Allahi taala. E Mwenyezi Mungu, hii ni dhahiri ninayejua kwa hawa waja, ama siri zao ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu, siwezi kuhukumu lolote kwa siri zao, kwani sina uwezo wa kujua. Hivyo ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wale waliokuja kutaka nyudhuru au kutoa nyudhuru kwake. Wawakala sarailahum ila Allahi taala hatta jitu. Kaabi amesema mpaka nikaja mimi, yani ikafikia sasa zamu ya Kaabi baada ya wale watu takriban 80 kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza makosa yao na kuungama na kumwomba awasamehi, naye aliwasamehi. Zaidi ya hayo aliwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Imefikia zamu sasa ya Kaabi mwenye hichi kisa kirefu, imefikia zamu yake. Hata jitu, mpaka nikaja mimi sasa. Anasema Kaabi, falamma sallamtu, nilipomtolea salamu, nilipomsalimia, nilipomwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nilipomsalimia ikawaje? Tabassama tabassuma almughdabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabassam, kutabassam kwa mtu aliyeghadhibishwa. Tunajua mtu akighadhibika aweza akatabasam, lakini tofauti ni kubwa baina ya kutabasam kuna kupelekea kuchekwa au kucheka na kutabasam ambako hakuna mwelekeo. Ndugu mtazamaji, kilifuatia nini baada hili tabasamu zito la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo limeelekezwa kwa Kaabi? Fuatilia pamoja nami baada ya mapumziko mafupi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea baada ya mapumziko mafupi. Kaabi anajieleza alivyofika yeye zamu yake kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale msikitini baada ya wenzake 80 takriban waliofanikiwa kutoa nyudhuru, na yeye hakuwadadisi sana, alikuwakubalia ile ile sura ya nje walioionyesha. Aliwakubalia toba, aliwakubalia nyudhuru zao. Zaidi ya hayo akawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Asema falamma sallamtu tabassama tabassuma almughdhabi, alitabassam tabasam la mtu aliyekasirishwa, aliyeghadhibishwa. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taal, hebu njoo we Kaabi. Taal, njoo Kaabi. Kaabi anasema fajitu amshi, nikaja kwa Mtume Mwenyezi Mungu nikiwa natembea hivi kwa miguu, hata jalastu baina yadaihi, mpaka ikafikia nikakaa mbele yake Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukweli ni huu kwamba hata ungekuwa wewe, huku ukiyajua uliyoyafanya, ukiyajua uliyoyasema, hapo kwako inakuwa ni kama mahakama. Hata jalastu baina yadaihi, mpaka ikafikia nikakaa mbele yake. Faqala li, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuniambia mimi, ma khallafaka, nini we kilichokufanya ubaki nyuma usije vitani? Ma khallafaka, nini kilichokufanya ukae nyumbani usije vitani ukajumuika na wenzako? Alam takun qad ibta'ta dhahrak, hivyo wewe hukuwa umewahi kununua kipando chako? Qala, akasema Kaabi, qultu, nikasema mimi kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni wallahi, hakika mimi ninaapa kwa jina la Allah, lau jalastu, lau mimi ningekuwa nimekaa nimeketi, inda ghairika, kwa mtu mwingine si wewe, min ahli dunia, katika watu wa dunia, ningekaa na mtu lakini sio wewe, ingetokea hivyo ningefanya nini? Anasema Kaabi akijieleza na akielezea aliyomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau jalastu inda ghairik, lau ningekaa mbele ya mtu si wewe, mtu mwingine yeyote yule, min ahli dunia, katika watu wa ulimwengu huu, la raaitu, ningeona nafsini mwangu kwa hiyo ni fursa, anni saakhruju, kwamba mimi naweza nikatoka, min sakhatihi, na ghadhabu zake mtu huyu, ningetoka biudhrin, kwa kutaja udhuru. Hii maana yake nini? Maana yake kama ingekuwa kama si wewe, nisingetafuta la kusema. Najua nikilisema litapokelewa, litakubalika, haijalishi kwamba nilichokisema nini au nilichokifanya nini. Ningekaa na yote sio kwa wewe, la raaitu anni saakhruju min sakhatihi biudhrin, kwamba mimi naweza kutoka katika ghadhabu zake, hasira zake, kuchukia kwake, ningeweza kutoka biudhrin, kwa udhuru. Ningetoka kwa udhuru ambao ningeutamka. Laqad utitu jadalan, kwa hakika nashukuru mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu jadalan, uwezo wa kufanya mabishano. Naweza mimi kutwa nzima nikasimama natema cheche tu dhidi yako. Kwa hivyo hali ndio hiyo na ichukuliwe kihivyo. Ameweka utangulizi wake huu ili atakayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aridhike naye kwamba hivi alivyosemwa ndio kweli yako hivi. Tayib, Kaabi anaendelea kusema walakinani wallahi, lakini mimi naapa kwa jina la Allah, laqad alimtu, tayari nimeshajua toka zamani, la in hadathtuka alyawma, leo hii kama nitakuhadithia haditha kadhibin, hadithi ambayo ni uongo, tarda bihi anni, ambayo wewe kimesomeso labda utaniridhia ikitokea hivyo. Ikitokea hivyo, anamaanisha kwamba udhuru upo, lakini sio kwako wewe. Mimi najua wazi kwamba nikisema uongo nitataabika. Ndio akasema la in hadathtuka alyawma haditha kadhibin, leo kama nitakuhadithia hadithi ya uongo, tarda bihi anni, ili uniridhie, yushikanna, inakurubia kabisa kabisa, Allahu yuskhituka alayya, Allah pia atakufanya uchukie, unichukie mimi kama nitafanya hilo. Wa in hadathtuka haditha sidqin, na kama nitakuhadithia hadithi ya ukweli, tardha, hadithi ya ukweli, tajidu alayya fihi, utanichukia. Hiyo tajidu hapa sio utapata, utanichukia. Ikiwa nitakusimulia uongo, fursa hiyo haipo. Nikikusimulia kweli, maadam ukweli huo umefika kwako, tajidu alayya fihi, utanichukia. Kwa hiyo mimi sasa niko njia panda. Nikikusimulia ukweli tatizo, nikisimulia uongo pia ni tatizo. Inni, hakika mimi, Kaabi anasema, la arju llaha fihi, nataraji kwa Mungu juu ya jambo hilo yasimtokee mabaya. Tayib, asema Ka'b ibn Malik kwenye simulizi yake hii, baada ya kusema inni la arju fihi uqba Allahi azza wa jalla, uqba Allahi azza wa jalla, anakusudia mimi nataraji kupata mwisho mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho mwema ambao nikiupata huo na nikiufanyia kazi, basi najua wazi kwamba uqba dar na mimi nimo. Tayib, ndugu yangu mtazamaji, bwana huyu kwa maelezo hayo utaona wazi kwamba hapo alipo, kama wanavyosema, si hayati si mamati, uhai kwake umekorogeka. Ni maisha gani ataishi Muislamu akiwa na raha huku akijua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkasirikia? Anasema Kaabi, wallahi ma kana li min udhrin, mimi ya Rasulallah sikuwa na udhuru wa aina yoyote kabisa. Wallahi ma kuntu qattun aqwa, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu sikuwahi kuwa mgumu sana, kwa maana nina nguvu, niko imara. Wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma kuntu qattun aqwa, qat, sikupata kuwa na nguvu zaidi, wala aisara, wala wepesi zaidi. Yani ninaapa hakuna mtu mwenye nguvu zaidi, wala hakuna mtu mwenye upara. Yaani akimaanisha hapa sio upara kichwa, yaani ile kujiweza katika hali, yani mimi nimekuwa kama mtu mbabe najimudu. Wala aisara, wala mtu aliyekuwa mwepesi wa hali, hakuna. Ma kuntu qattun aqwa, sikupata kuwa na nguvu zaidi kuliko kipindi ambacho umeita mbiu. Wala aisara, wala mtu mwepesi mno wa hali ya kuyakabili majambo yenye gharama, minni, kuliko mimi. Hakukuwa na mtu anayenizidi mimi katika hilo, lakini nafsi imenichezea kama shetani, shetani kanichezea, kama Iblis, Iblis kanichezea, ndiyo nikafikia nilipofikia. Hina takhallaftu anka, wakati nilipokuwa mimi nimekwepa kwenda vitani na wewe, nilikuwa kwa kweli katika hali nzuri sana, katika hali zote, hali nzuri kiuchumi, hali nzuri kiafya, hali nzuri kimazingira, vyombo vilikuwepo, pesa zipo na vipando vilikuwepo, haikuwa tatizo hata kidogo. Lakini sasa ndio dunia wanasema ikikufurahisha leo, insaratka yauman, ikikufurahisha siku moja, saatka ayyam, masiku kadhaa yaweza ikakukasirisha. Dunia kama wanavyosema, tataqallabu wala yadumu laha hal, inageuka geuka, haidumu katika hali moja. Dunia inajipamba pamba kutafuta ipate watu watakaoikumbatia. Kwa hivyo huyu bwana asema sikuwa na udhuru, mimi najua wazi nikiongopa sitoki salama, nikisema kweli najua utanighadhibikia. Inni la arju Allah, mimi nataraji kwa Allah, nataraji iwe hivyo, na kwa Mungu sio mazito hayo. Inni la arju, hakika mimi nataraji katika hilo, uqba Allahi azza wa jalla, mwisho mwema wa Mwenyezi Mungu, nipate pepo yake, nipate kheri zake, ninusurike na magumu. Wallahi ma kana li min udhrin, wallahi mimi sikuwa na udhuru wowote unaoweza ukazungumzika hapa. Wallahi, na hapa kwa jina la Allah, ma kuntu qattun aqwa, sikuwahi kuwa na nguvu zaidi mimi kuliko muda huu, wala aisara minni, wala mwepesi zaidi wa hali kuliko mimi, wakati ambapo wewe hina takhallaftu anka, wakati nilipokuwa na kinyume na wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimekukiuka, lakini sikuwa na udhuru wowote wala sikuwa na sababu ya msingi yoyote. Kaabi leo yuko kwenye majuto, Kaabi leo yuko kwenye masikitiko. Kila anavyoangalia hawezi kuziba pengo hili. Kila anavyoangalia anaona nimepata tatizo tu, lakini halina ufumbuzi. Tunamwomba Allah wakati wote atupe uongofu, atuoneshe njia, asituingize katika matatizo ambayo mja yakimkumba ima itakuwa ni vigumu kutoka salama au hatoki salama kabisa. Leo huyu ni sahaba radhiallahu anhu, lakini katika mazingira yaliyotokea ndo alikuwa yeye ni mtu mtegemewa huko nyuma, lakini leo kaja kaharibikiwa hapa katikati, ingawa pia atarudi katika mstari baadaye, lakini hii imemgharimu sana, iwe funzo kwa wengine. Muislamu, muda ulionao ndio muda wa kumtukia Mwenyezi Mungu, si mwingine. Usifanye kama walivyofanya waliofanya, utakwama. Afya, uhai, riziki, vyote hivyo ni milki ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hana chake. Tumwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe katika hali iliyokuwa nzuri na usikivu mzuri katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.